Ndugu zangu, pasina kuwa na shaka, ninaamini mnaendelea vizuri kabisa kabisa. Karibu sana katika chaneli hii ya Ukuu wa Mwafrika. Hapa mimi nachambua mambo mbalimbali ya siasa za dunia au dunia inavyoenda ili kuweza kupata taarifa na maarifa tofauti na vile ambavyo unakuwa umezoea. Ndio maana unaona hapa mimi ninachambua kile kitu ambacho ni kitu cha ukweli. Achana na watu ambao kidogo akili zao zimeshakandamizwa tayari na umagharibi, na watu wa namna hii kunielewa inakuwa ni ngumu, na mimi huwaga naachana nao kwa sababu watu wa magharibi huwa wanakupa taarifa wanayotaka uisikie. Hawaachilii taarifa ambayo hawataki wewe uweze kuisikia. Hata kinachoendelea hapo Mashariki ya Kati, kwa vyombo vya magharibi unapewa taarifa ambayo wanataka uweze kuipata, sio ile unayotakiwa kuipata. Nafikiri unanielewa, maana kuna tofauti kati ya taarifa unayotakiwa kuipata na ile wanayotaka wao kukupa wewe. Kwa ndio maana sasa nikiwa hapa huwa nachambua hivi. Kwa uchambuzi wangu haujaegemea upande wa dini, kuwa kuna sijui dini ya Kikristo na dini ya Kiislamu. Hapana. Uchambuzi wangu mimi mahali ulikoegemea, umeegemea kwa sasa hivi, kwa mfano sasa hivi tuna pande hizi mbili. Tuna upande wa magharibi na upande wa mashariki. Upande wa magharibi ndo hawa sasa yuko Marekani pamoja na Umoja wa Ulaya, ukiongelea NATO, ukiongelea Myahudi, wote hawa ni upande wa mashariki. Lakini upande wa upande wa magharibi ule ni upande wa magharibi. Lakini upande wa mashariki utakuja sasa, utaongelea kama China, Urusi, utaongelea Korea Kaskazini, utaongelea Irani, utaongelea Venezuela, utaongelea India, ingawa kuna wakati anaenda anarudi, lakini India pia utaongelea. Ndio maana unaona sasa kwenye huu umoja huu ambao ni umoja wa mashariki ndio kumeanzishwa sasa umoja unaoitwa umoja wa BRICS. Sasa hivi ni BRICS Plus kwa sababu mataifa mengi yameingia kwenye hiyo BRICS Plus. Kimsingi hii BRICS yote iko huku kwenye nini? Kwenye upande huu wa mashariki. Ndicho ninachokiongelea. Kwa siongelei dini, kwa sababu ningekuwa naongelea dini, hata nikimsifia mfano, nikimsifia Muirani, basi kwa dini mimi basi nitakuwa ni Muislamu. Lakini nikimsifia Israeli kwa dini mimi nitakuwa ni Mkristo. Lakini mind you kuwa Wayahudi sio Wakristo wala sio Waislamu. Wao wana dini yao ambayo inaitwa Judaism. Wana dini ambayo ni dini ya Kiyahudi. Kwa hiyo ndio maana nakwambia hapa huu uchambuzi sio kuhusiana na dini, hapana. Ukija na mlengo wa dini utanichukia bure, utanikasirikia bure. Lakini ninachokichambua ni kutokana na pande hizi mbili, kwa sababu upande wa magharibi umekuwa ni upande ambao umefanya dunia haitulii, dunia haina amani, upande wa magharibi. Upande wa mashariki ndo unajaribu kuleta nini? Kuleta usawa katika dunia, yani kuwa kila mtu yuko ana usawa katika dunia. Haya yote tumekuwa tukiyaongea sana sana sana. Mfano upande wa mashariki, si ndio kuna Mrusi huko? Kwanza Mrusi hajawahi kuwa na koloni lolote kwa sababu hajawahi kuitawala dunia Mrusi. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanatawala dunia kipindi kile. Kwanza ilikuwa ni kama prestige, umeona, yani ile fahari kuwa mimi nina makoloni. Na ndio maana hata watu walikuwa na wakoloni, amini hao wakoloni walikuwa na watumwa nyumbani kwao. Mfano hata rais wa kwanza wa Marekani George Washington alikuwa na watumwa 300 nyumbani kwake. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa wakati ule, kwanza biashara ilikuwa ni halali, haikuwa haramu kama leo, kwa sababu walikuja kupiga chini miaka 1900, hapo ndio biashara ya utumwa ikaenda ikaishia hapo. Lakini unaangalia upande wa mashariki ni kuwa Urusi yeye hajawahi kufanya nini? Hajawahi kuwa na koloni lolote, kwa sababu wale walikuwa, jambo la kwanza nimekuambia lilikuwa ni heshima, lakini jambo la pili lilikuwa wanatafuta mali, kwa sababu kwao kule vilikuwa ni vinchi vimasikini sana kule. Kwa wakawa wanakuja hasa huko Afrika, ndio hiyo katika mchakato wa kuligawa nini? Kuligawa bara la Afrika. Kwa hiyo ilikuwa iko namna hiyo, lakini Urusi hajawahi kuwa na koloni hata hii moja, kwa sababu Urusi anataka, ndio maana sera za ujamaa na kujitegemea zilitokea wapi? Zilitokea Urusi, ambazo ndio wazee wetu waliziiga hizo. Maana ukiongelea ujamaa wa China, nikupe mfano mdogo. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa yeye ni mfuasi wa sera za kijamaa Na ndio maana akaanzisha ujamaa na kujitegemea hapa. Haya, ikaja blueprint yake ambayo alikuwa ni John Joseph Pombe Magufuli, naye alikuwa ni muumini pia wa sera za nini, za ujamaa na kujitegemea. Walizitoa wapi? Walizitoa China. Haya, China yeye alizitoa wapi? Ni kutokea Urusi. Usisahau hilo, kwa sababu China isingekuwa China kama asingekuwa ni Urusi. Korea Kaskazini isingekuwa Korea Kaskazini kama asingekuwa ni Urusi. Na ndio mataifa yamepiga hatua sana. Naenda kaangalie mataifa ambayo yamekuwa colonized na hawa watu wa magharibi, ambao sasa angalia kama Ufaransa hii Afrika Magharibi yote, nenda kaione namna Afrika Magharibi ilivyo, nenda kaone makoloni yote. Ndio maana Afrika Magharibi unaona kuna watu wanaanza kujiondoa sasa kwa nani? Kwa Mfaransa. Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi siongelei kuhusiana na mambo ya nini ya dini. Na ukiangalia hata ukijaribu kuangalia mwenyewe, most of the Christian nations ndio ambayo yametawala sana, ndio ambayo yametukoloni sana huko Afrika. Mataifa mengi ya Kikristo ndio ambayo yametutawala sana huko Afrika. Elewa tu nikikwambia hivyo. Wewe angalia haya makoloni yote haya, ni koloni gani ambalo limekuwa colonized na Waislamu? Sijui kama unanipata vizuri. Yani mataifa ambayo yalikuwa ni mataifa ya Kiislamu yakaja kuwa na makoloni huku. Yani kama tunavyosema hivi, labda hii Afrika Magharibi ni Mfaransa ametawala, tuende sijui wapi tuseme hili bwana lilitawaliwa na, yani nafikiri mnanipata nikiongea hivyo ndugu zanguni. Kwa hiyo sina haja ya kufafanusha sana kwa sababu hilo silo lengo langu, nilikuwa naweka kama utangulizi. Sasa watu ambao wanadhani kuwa Irani ni au wao Wajemi ni hawana nguvu wamekosea, kwa sababu taarifa kutoka Israeli, taarifa kutoka kwenye taifa la Israeli wanasema wamefanya utafiti na wamegundua Irani ana makombora ya kuweza kupiga umbali wa kilomita 3,000. Irani ana makombora ya kuweza kupiga kilomita 3,000. Hizi ni taarifa, sio taarifa za Wairani ndo wanaongea. Ni taarifa ambazo ni Myahudi ndo amezitoa, ameziongea kuwa Irani ni hatari kwa sababu hawa jamaa wana uwezo wa kupiga makombora yao yanaweza yakaenda kilomita 3,000. Mwajemi sio mtu wa mchezo mchezo. Mwajemi sio mtu wa kuchezea chezea. Ndicho walichokiongea nani? Walichokiongea Wayahudi. Lakini wakati huo huo serikali ya Wayahudi hii imemuomba huyu waziri wa mambo ya nje wa Uingereza nafikiri, wamemuomba na huu Umoja wa Ulaya, Jumuiya ya Umoja wa Ulaya, wameomba, wamesema Irani huyu ni hatari sana sana kwa amani ya hapa Mashariki ya Kati. Kwa hiyo tunaomba mufanye haraka sana kumwekea vikwazo Mwajemi, kwa sababu msipofanya hivyo huyu mtu ni hatari sana. Sasa kuna watu wale wenzangu na mimi wale wasema unajua yale makombora yote yalipanguliwa na nini na Myahudi. Myahudi ni noma, sikatai, Myahudi ni hatari kweli kweli, yaani kwa teknolojia, kwa silaha, kwa ndio maana nakwambiaga hapa sisi ukweli waga tunauongea, kwa sababu mnakumbuka hata kipindi wakati hawa wazee wa Gaza wameenda kufanya ile operation walioipa jina la mafuriko ya Al-Aqsa, mtakuwa mnakumbuka vizuri zaidi kuwa tuliongea tukasema hapa watu wa Gaza wamejichanganya pabaya. Kwa nini? Kwa sababu wao hawana facilities kama alizonazo nani Myahudi. Lakini tukaona baadaye kumbe vita ni washirika, na baadaye watu wa Gaza wakaanza kusaidiwa. Ingawa kweli Myahudi ameichakaza sana Gaza, ameichakaza vibaya mno, kwa sababu Myahudi ni mtu hatari. Lakini hii ya juzi hapa kwa Irani, watu walipokuwa wanasema oh, mnajua huyu Irani sio chochote, lakini huyu Myahudi yeye ndio balaa, ndio nini, ndio taarifa ninazowapa kuwa Myahudi amewataka Umoja wa Mataifa uchukue hatua za haraka kumwekea vikwazo Irani kwa sababu ana makombora ya kupiga kilomita 3,000. Hizi ni taarifa ambazo ni Myahudi ndo ameomba Umoja wa Mataifa. Sasa kama Irani ingekuwa ni mtu wa ajabu ajabu, manake asingeomba hivyo. Kwani tangu hivi vita vinaendelea kati ya Israeli na Gaza, umemsikia mahali popote Myahudi akiomba kuwa Gaza wawekewe vikwazo? Kwa sababu anajua hawa naenda nao hawa.
Sijui kama unanielewa. Amejua hawa anaenda nao, na ndio maana unaona operation anayoifanya ni sio ile ambayo alisema anaenda kuwaondoa wazee wa Gaza, lakini imekuwa ni kitu kingine. Lakini anajua kabisa hatari ya taifa la Wajemi, ndio maana ameita sasa kuwa tunaomba Umoja wa Mataifa ufanye haraka kuweka vikwazo kwa Wajemi, kwa sababu hawa Wajemi anawajua kabisa ni Wajemi hawa ni hatari. Kwa hiyo ndivyo hivyo ndugu zanguni, ndio taarifa iliyoko hiyo. Kwa hiyo ninaomba sana, kama nilivyosema, uchambuzi huu haujaegemea kwenye dini, kwa sababu ungekuwa umeegemea kwenye dini basi ingekuwa ni hatari, ila wewe ukija na akili ya kidini basi utajua uchambuzi umeegemea kwenye dini. Asanteni sana.